Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mipango hapa mchezaji wao kwa sababu ana mkataba miezi 2 iliyosalia, wanamhitaji kambini au ofisini aripoti kwa mtendaji mkuu, lakini mpaka sasa hajafanya hivyo. Na unachokiona hapa ni kizungumkuti. Nadhani kikubwa hapa ni mahusiano sio mazuri kati ya mchezaji na klabu yake. Kitu ambacho sio kizuri sana. Kama mnaachana, kuna nyewe wawili, mnataka kila mtu achukue aondoke au kuachana, nitakuwa mwachane vyema. Leo na kesho kutwa huenda mchezaji akarejea au bado klabu ikawa inamhitaji kwa namna moja au nyingine mchezaji mwenyewe. Lakini pia mchezaji mwenyewe unajiwekea imagination yako vipi kwa klabu ambazo zinakuhitaji. Mwisho wa siku unachafua CV yako. Una uwezo mkubwa, ni talented player, lakini vipi eneo la kwenye upande wa discipline kidogo inakushushia chati yako, ina drop down. Kwangu mimi hili swala naona kama litaisha hivi hivi kimya kimya, na kama JUUKO huenda labda akapata klabu nyingine, kwa sababu alikuwa anahusishwa kujiunga na Orlando Pirates alipo kocha wake wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda Orlando na Micho. Nachokiona Michael Noel, ili itaisha tu kama lilivyo hivi, kwa sababu ukiangalia viongozi nao kama wamekasirishwa na kilichofanywa na JUUKO, na JUUKO naye ni kama ana kinyongo na hajaridhishwa na ambacho ameelezwa na uongozi wake. Sisi kama sisi ambao tuko nyuma ya pazia, kuna vitu vingi huenda kawa hatuvijui vinafichwa. Kwa mwisho wa siku ili linabaki kuwa la mchezaji na klabu yake namna watakavyolimaliza.
Kuna taarifa ambazo sio rasmi sana, ni kunong'oneze tu. Unajua kauli aliyotoa JUUKO Mushid, anasema kwamba taarifa ambazo sio rasmi, yani ziko chini ya carpet. Anasema kwamba hata Simba akimlipa ile mshahara wake wa anayodai miezi 2 hawezi kurudi.
Unajua nini?
Na wakati huo, wakati anasema yeye, yani hata akipewa mshahara wake hawezi kurudi. Taarifa nyingine upande wa pili kutoka kwa CEO anasema kwamba hata akirudi labda ampeleke ile Simba under 17 ya vijana. Bado kuna kitu ambacho kinaonekana kiko sawa kati ya viongozi wa Simba lakini na JUUKO Mushid.
JUUKO kama alivyozungumza Maregesi, kabla ya msimu uliopita hauja kwanza katika kipindi cha usajili, JUUKO kuwepo katika mipango ya Simba kwa sababu alijulikana tena kujiunga na klabu ya Orlando Pirates na hata jezi ambayo alikuwa amevaa akaweza kupewa Serge Pascal Wawa. Baada ya kwenda katika kikosi kile na Micho, wakawa ile timu katika kamati yake ya usajili hawakuhitaji defender mwingine katika msimu ule. Kwa hiyo kilichofuatia ni kwamba JUUKO akaweza kurudi ndani ya klabu ya Simba akasajiliwa bila kuwa na mipango ya kocha kwamba huyu ni mchezaji wake, lakini baadaye akawa anakaa sana benchi, kukaa benchi baadaye baada ya kuumia kwa kupata kwa nje kwa Erasto Nyoni, tukamwona amerudi katika kikosi na kuanza kupata.